Huyo binti unayemzungumzia hapa ni mke wangu mimi, na hata huyo mama unayemsema anaitwa Nyangemba ni mama mkwe wangu. Huwezi kuamini Galasa, lazima ushtuke.
Hukumu, hukumu.
Lakini ukweli ni kwamba najaribu kujiuliza ni kipi ambacho nimfanyia aweze kunielewa. Mara ya kwanza aliweza kwenda kwa mganga kwa lengo la kunitia tu mimi uzuzu. Haijalishi kwamba nampenda kiasi gani, lakini bado akataka mimi niwe zuzu. Fine, nikasema sawa, lakini sikujali. Nimefanya vitu kibao juu yake yeye. Ili lingine nimekuja kulisikia hapa. Lengo langu Galasa, nakwambia hilo ni nini? Nahitaji ni believe kwamba hicho or not, kwamba ni yeye mke wangu ama sio mke wangu, na kama atakuwa ni mke wangu, najaribu kujiuliza ni kweli ni mjamzito.
Kwa vile nilivyomuona na hayo maelezo yako, basi itakuwa tu ni mkeo. Na unajua ilibaki kidogo tu, yani kidogo tu, kwa sababu nilikuwa nataka 150,000. Kama wangekuwa wametoa hiyo 150,000, basi saa hizi naona hiyo mimba ningeifanya wayu. Yaani swala lingekuwa limeshaisha mpaka sasa hivi, ndugu yangu.
Kuna wakati umaskini unaweza kwa kufanya ukakosa dhambi, kwa sababu mke wangu amekosa dhambi kwa lengo la kutaka kutoa ujauzito kisa pesa ndogo aliyoikosa. Mimi Galasa nimepafahamu hapa nyumbani kwako, naomba nikuache, lakini kwa wakati mwingine nitakutafuta.
Mimi nikusii kitu kimoja hapa, au nikuombe, huko unapoelekea jitahidi sana ndugu yangu, usitumie maamuzi magumu. Yaani punguza hasira, usifanye chochote kilichokuwa tofauti, kwa sababu kuna serikali na serikali ina mkono mrefu.
Siwezi kuishi hivyo kama unavyonifikiria. Siwezi kufanya maamuzi hayo hata kidogo, kwa sababu serikali nafahamu iko macho, lakini we pia huwezi kujua kama serikali iko macho, ndio maana unatoa mimba kinyamsisi. Nikwambie kitu kimoja, fahamu kutoa mimba ni dhambi. Kutoa mimba ni dhambi. Mama yako angekutoa wewe, singekuwepo katika hii dunia. Bofya, bofya tena.
Hukumu, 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 hukumu. Kama kosa nilifanya sawa, nilipaswa nihukumiwe.
Mwache tu, hamna shida. Hawezi kufanya tatizo, hamna shida.
Hawezi kukimbia mtaalamu.
Wala. Baada ya yeye kuzungumza maneno hayo, ndipo hali hii ikamtokea. Kilichohitajika tu akubali kwa kinywa chake mwenyewe kwamba amekubali kutibiwa. Baada ya kukiri tu kwa kinywa chake hivyo, ndipo kile kiumbe kilipatwa na hasira na kutoka kwenye mwili kwa nguvu na kuondoka na nguvu zote kwenye mwili wa kijana.
Hii? Mtaalamu, kwa ina maana kwamba dogo nguvu zote hana, hadi nguvu za kiume.
Hapana, ila amenyong'onyesha viungo vyote vya mwili. Kwa hiyo inabidi matibabu maalum kabisa kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye unyayo. Hapo mnavyomuona hawezi hata kunyanyuka, ila midhali ameshafika hapa, hakuna linaloshindikana. Acha nianze kumfanyia tiba. Ombi langu tu, naomba mnyanyuke mwende mkanisubiri.
Sawa mtaalamu, si tunaenda. Lakini naomba uhakikishe dogo nguvu zake zote uzirudishe na nguvu za kiume, kwa sababu pale wanakuja kama wifi pale wananiletea chips na nini, sasa watagoma hivi.
Yaani mdogo wangu Nyau, uishi maneno wewe yani. Uogopi?
Lakini muhimu kama kuna yule demu wako hapo kati pale analeta kweli chips. Haya. Haya.
Ndugu wangu Mozi, yote tisa kumi ni juu ya ile swala la mimba ya huyu mwanamke. Yaani ni swala ambalo limekuwa linanichanganya tena mbaya zaidi ni pale ambapo anasema anataka kutoa hii mimba. Yaani ndo anazidi kunivuruga, nazidi kuvurugikiwa, sielewi inakuwaje. Yaani mpaka tamu ya kula sina, mifereji ya kupata hela yote imepotea, sielewi hata naanzia wapi.
Nice. Nice mwanangu. Lakini naomba utofautishe vitu hivi viwili. Kuishi na mwanamke ndani kabla hujaoa na kuishi na mwanamke ndani kipindi ambacho umeoa. Mwanangu yule ni mke wangu, sawa? Na naongea hivi ndugu yangu, leo inaniuma sana kwa sababu leo umenitendea pakubwa mno. Niliweza kuandaa shamba langu, lakini Wewe na mwenzako mliweza kuingia katika shamba langu na mkatia mbegu, lakini fahamu usichokijua mjomba, mke anauma. Sawa, oa ili uweze kujua mke anauma, sio? Mwanamke anahitaji basic need, kwa mfano food, shelter and clothes na kadhalika. Unajua mzee wangu, mimi nisikitike kitu kimoja, mwenzio ambaye uliweza kushirikiana naye alishindwa kushirikiana naye kwa sababu ya kukosa jembe kwa gharama ya 150,000. Hicho ndicho ambacho kimeniuma sana baada ya kusikia hiyo taarifa.
Umechoka.
Lazima nichoke mamangu, ila ili 150,000 tunaipata wapi au tunafanya nini?
Wewe tena unaniuliza mie mama yangu? Yaani toka umelizua hili balaa mwanangu, sijakaa chini mama yako. Nina kazi ya mwendo. Leo Kiburugwa, mara Gongo la Mboto, mara Mafia, sijafanya chochote. Mia nyekundu hapa sina. Ndio maana hata yule daktari aliposema 150,000, nikasema huu mtihani mwingine sasa. 150,000 naipata wapi mimi? Mia nyekundu sina.
Sawa mamangu, lakini ukisema unatembea, wewe ni mzazi, ungekuwa mgumba angekukuta hayo. Hiyo ni haki yako. Ila tu nikuondoe wasiwasi, sitaki kukupa pressure na hili. Mtu siku zote kinamfuata kwake mamangu. Mimi nachoona hii simu yangu ni bado mpya na sijanunua muda mrefu. Na nilinunua 250,000 ya Kitanzania. Sasa ninachoona ni bora tu tukauze tupate hiyo 150,000, mradi mimi nilisolve kwanza ile tatizo. Au unaonaje? Tena bado mpya hii, naweza tukapata mteja. Basi mimi mama, naomba tu nikuache niende nikafosi nitafute mteja ili mradi ile jambo liende. Unajua tena wateja wenyewe wako njunga.
Sawa sawa, ngoja nikapumzike maanake nimechoka mwanangu.
Ah, pole sana mama.
Naomba mwambie mke wangu asije akatoa hiyo mimba. Haijalishi atazaa mtoto namna gani, hata kama kizaa albino wa Kenya, mimi kwangu ni shebele shenko. Ninachokuomba umwambie mke wangu asije akatoa hiyo mimba, ili mradi aweze kuwa hai. Na akienda kutoa hiyo mimba akija kufa, mzee, nitakutap tap screen, yani nitakuua.
Moses, mbona alipofikia sasa? Hii ni mara gani sasa? Hizi mambo mbaya kabisa, inaelekea kufanya vibaya.
Sikia nikwambie kitu. Nisikilize. Chali yangu, mi naona tu sasa hivi nitafute chimbo jipya, kwa sababu huyu jamaa alichoongea hapa ni kitu kikubwa sana. Kasema mwanamke wake akifa na yeye anakuua wewe. Sasa asije akaja akakunyongea humu ndani afu yeye akaondoka, watu watasema Chuga kamuua Chuga mwenzake, alafu mimi nitajibu nini nyumbani? Hii vita mimi naona ni vita ya samaki na mwanadamu, yaani kufa uwaiwe. Wewe ukifia majini samaki atakukula, samaki akifia nchi kavu wewe hapo utamrosti na kumkula. Sasa ndugu yangu, mimi naona kabisa begi langu linanihusu mapema tu ili niondoke hapa, lakini ngoja kwanza nikazunguke zunguke mtaani, akili yangu ikae sawa, labda nitapata cha kukushauri. Kwa sasa hivi naona kabisa begi langu linanihusu.
Moses, hivi una akili wewe? Zinachaje kweli? Moses, ni kitu gani unafanya? Kere, hai, unakwenda wapi baba? Yesu wangu na Maria, mbona hii mambo inakuwa ni mambo ngafu sasa? Sasa ndio hapo sasa mimba imetoka. Inakuwaje? Mchuga nimekufa. Kere, ni kitu mbaya jamani. Ai.
Kuna wakati nilikuwa nikikaa na nikiamini kwamba kizazi cha Nyerere kinakosea, lakini nimejifunza kitu kuhusiana na wao kizazi cha Nyerere. Maneno yote uliokuwa ukiniambia dadangu, nilikuwa naona ni shagala bagala ndombolo ya solo, lakini ukweli ni kwamba naamini kupitia maneno yako sasa hivi mke wangu anazidi kunikosea sana. Baada ya kwenda kwa mganga wa kienyeji, mimi sikujali, nikasema watu waache waongee, lakini hawezi kuamini dadangu, mimi na rafiki yangu anaitwa Galasa, ni wa muda mrefu. Baada ya kusoma naye amekuja amepata kazi ndugu yangu ya udaktari, Na leo baada ya kukutana naye aliniambia twende nyumbani uweze kupafahamu. Lakini nafika nyumbani ananiambia maelezo ambayo sikuamini na ilinishangaza kiukweli. Ni kwamba mke wangu amekuja pale kwa lengo la kwenda kutoa ujauzito, na kinachonistaajabisha ni ujauzito wa yule jamaa niliyemfumania naye mke wangu. Hiyo ndio inazidi sana kuniuma dadangu, mpaka leo umeweza kuniona nyumbani kwako, na nilikuona unafanya mabaya sana juu ya mke wangu, lakini nikasema hajui namna gani ninavyompenda mke wangu, lakini kumbe wewe ni mwanamke na unamfahamu mwanamke mwenzako, ndio maana ulikuwa unanihamasisha niweze kuachana naye, ila leo nimejifunza jambo kupitia hilo.
Bazuka ndugu yangu, mbona siku mbili tatu hizi unaonekana kama mtu vile mwenye mawazo hivi? Shida ni nini ndugu yangu? Hebu niambie.
Kubardas dayo ya masoja. Biblianta Bonte. Ina maana unataka kuniambia haujui kitu ambacho kimetokea hizi siku mbili tatu za hapa nyuma? Ina maana hujui kama mimi nilifumaniwa na huyo mtu alionifumania mimi sielewi anataka kunifanya nini. Yaani sielewi kabisa. Yaani hapa ndipo nimevurugikiwa, yaani kichwa changu yote haieleweki. Yaani hapa nisha data. Najua nishachanganyikiwa yani.
Ah! Hivi mambo ya kufumaniana mpaka leo yapo jamani? Maana kuna wanawake wengi sana wamejaa, na sasa hivi kuna wanaume wengine wanajifanya nao pia wanawake. Sasa unaniambia mambo ya kufumaniwa ndugu yangu, unanichanganya.
Kiru mjubaruba king'ang'a chura. Bilianta Bonteri, nisikilize nikwambie kitu. Sometime moja inatokea ni shetani tu anakupitia.
MC kakaangu. Nashukuru Mungu umejionea haya. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi nilijua yule mwanamke. Nilijua kabisa yule mwanamke amechachuka. Yule mwanamke ametibuka, amevurugwa. Yaani ukimwona anavyojitanda, ukimwona utajua mtu kweli. Kakaangu, nashukuru Mungu umejionea. Sasa hebu niambie, yeye kaenda kutoa mimba ya mwanaume mwingine. Haya angezaa. Kumbuka lile janaume na wewe rangi zenu hazijaachana. Sisi tunajua mtoto ni wa kwetu. Tunalea watoto ambao sio wa kwetu. Kesho na kesho kutwa anabeba nyingine. Tunalea watoto ambao sio damu zetu. Nashukuru Mungu wangu umejionea kakaangu.
Hilo nimejionea, sikatai. Lakini kuna wakati binadamu wanasababisha uishi katika maisha tofauti. Wataka kumuona MC Machete akiwa anaishi kama bulldog mfupa kanga poya mbwa, yani nikiwa na bweka mma. Sitaki niishi hivyo. Sitaki niishi hivyo. Nilishaamua na kumove on na maisha haya. Nikae katika maisha yangu mengine. Sasa wananifurahisha sana walimwengu.
Yaani ni upepo mbaya tu ambao unakuwa unakupitia, upepo wa kisulisuli. Yaani upepo wa kisulisuli kupitia hata wewe. Utoboi. Yaani hata mwenyewe unafumaniwa. Sasa kitu ambacho mimi kinanichanganya zaidi, yaani kinavuruga ubongo wangu, ni kwamba ule jamaa ambao alinifumania ni kwamba sasa alichukua haja yangu ndogo. Yaani sasa amepeleka wapi? Yaani mimi nikishafikiria haja yangu ndogo, ndipo nazidi kuchanganyikiwa.
Sasa kitu ambacho kijui, mimi ni mganga, mikoba ilinitaka. Pia na mwalimu wangu ambaye ananiongoza. Pia sio mbaya nikikupeleka, naamini matatizo yako kidogo yatatulia.
Babrai, mji ubaruba king'ang'a chura. Unataka kuniambia unajua mambo ya Santarai, una mtu wako ambaye anaweza kanisaidia? Yerewi. Nisikilize baba. Kama kuna mtu anaweza kanisaidia, yaani yenyewe tusichukue hata muda. Yaani yenyewe naomba tu twende baba. Mimi sielewi sasa mwanangu bilianta bontere ni mzako chavurugikiwa na akili hapo unaoniona.
Sasa ndugu yangu usilie. Mimi si nimekwambia nitakusaidia? Basi nitakusaidia. Ondoa shaka ndugu yangu, sawa eh?
Sijui ni nini nifanye juu ya walimwengu.
Sikiliza nikwambie kakaangu. Naomba ukae chini na ufikirie kwa upana ili jambo. Sio jambo dogo. Halafu unavyotaka kuchukua maamuzi, jitahidi sana. Usichukue maamuzi kwa kukurupuka wala usichukue maamuzi ya kijana. Ukae ufikirie kwa umakini. Maana unakumbuka tukio lililokutokea nyuma. Usije ukafanya maamuzi yakakupelekea yale yalotokea. Kwa sababu unajua kabisa mimi sina baba, sina mama. Mtu pekee nilobaki naye ni wewe. Sasa tena wewe ukijichanganya, ukienda jela kama ulivyoenda mwanzo, mimi sina msaada na wewe. Mdogo wako mimi unanijua. 50 nuni, 50 majirasi. Leo niko Mwanza, kesho niko Bukoba. Sasa usije ukapata matatizo ukakosa kukusaidia ndugu yangu.
Nikutoe shaka dadangu, na kinachosababisha vijana wengi sana kufa mapema na kuacha wanawake wao wajane Ni kwa sababu ya kuwa na mawazo mengi katika vichwa, hususan kama leo hii Kungu angeniletea mimba ambayo sio ya kwangu, na mimi nilivyokuwa zamwamwa kwake, mimi ningeikubali tu.
Hukumu,